Karibu Kifanga TV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Hatimaye pazia la ligi kuu ya NBC limefungwa rasmi siku ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo tumeshuhudia burudani tamu kabisa kutoka kwa vilabu vyote ambavyo vimeshiriki ligi kuu kwa msimu huu, ikiwa ni pamoja mabingwa ambao ni Yanga kumaliza unbeaten champions. Sehemu mojawapo nzuri ambako kulikuwa kuna vita ni pamoja na kwenye vita kati ya Mpole pamoja na Mayele, vita kuwania kiatu nani kinara wa mabao, ambapo Mtanzania George Mpole, mshambuliaji kutoka Geita Gold FC, ameibuka kuwa kinara wa mabao kwa msimu wa mwaka 2021-2022. Kongole sana kwa Yanga kumaliza mechi 30 bila kufungwa, na tayari mabango yao yashatoka, unbeaten champions. Lakini pia Yanga wanashuka dimbani tena Jumamosi hii Julai 2, ambapo mabingwa hao wa Tanzania watacheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga. Na endapo Yanga akishinda kwenye fainali hizi za Azam, basi atakutana kwenye ngao ya jamii na Simba. Na endapo Coastal Union akichukua kombe la shirikisho, basi kwenye ngao ya jamii itamkutanisha Yanga pamoja na Coastal pia. Nisiache kumpongeza mshambuliaji wa Geita Gold FC George Mpole ambaye amefanikiwa kutwaa kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu bara NBC Premier League kwa idadi ya mabao 17. Hii ni baada ya kufunga bao lake la 17 katika sare ya goli 1-1 dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo uliochezwa leo uwanja wa Mkwakwani. Na nafasi ya pili inachukuliwa na Fiston Mayele akiwa na mabao 16, ambapo amekosa kiatu hicho baada ya kushindwa kufunga bao wakati Yanga ikiifunga Mtibwa Sugar goli 1. Sambamba na hilo, klabu ya Biashara United wanaungana na Mbeya Kwanza kushuka daraja, wakati Mtibwa na Tanzania Prison wakilazimika kwenda kwenye mtoano, yani playoff, ili kujitetea. Kuhusiana na goli la Mayele ambalo limekataliwa leo, nimeona pia baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba lilikuwa ni goli la wazi ambalo mwamuzi wa pembeni amemnyima Mayele lile goli. Kwa mfano, mmoja kati ya wachambuzi ni Ali Kamwe ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, Fiston Mayele hadi sekunde ya mwisho alipambana kwenye vita yake. Kukosa umakini kwa mwamuzi msaidizi namba 2 kumemfanya anyimwe bao lake halali la 17 msimu huu. Haikuwa bahati yake, amekosa kiatu, lakini mabao yake yamechangia kwa zaidi ya asilimia 30 kuipa Yanga ubingwa msimu huu. Kasi yake pia ya ufungaji imechangia kupandisha jitihada za mzawa George Mpole kubeba kiatu cha ufungaji bora msimu huu hapa. Na Yanga anaendelea kuvimba na kujitengenezea ngome yake kuwa imara zaidi hata kwa msimu ujao. Na hii ni kutokana na vile ambavyo wanajichukulia mkwanja mrefu nje ya ule mkwanja wa ubingwa. Nitataja pesa ambazo zitachukuliwa na timu kuanzia wa mwisho mpaka wa kwanza, ambapo kwenye msimamo mara baada ya kukamilika mizunguko yote 30 katika timu 16, Mbeya Kwanza FC hawa ndo nafasi ya mwisho ambao nao wamekamilisha michezo 30 wakiwa wana pointi 25. Kutokana na pesa ambazo ziliwekwa na Azam, wao wanaondoka na milioni 10 licha ya kwamba wanashuka daraja. Lakini pia Biashara United sambamba na Mbeya Kwanza wanashuka daraja wakiondoka na milioni 10, ambapo Biashara United ni nafasi ya 15 akiwa na pointi 28. Tanzania Prisons ambao wanakwenda playoff pamoja na Mtibwa, Tanzania Prisons ni nafasi ya 14 akiwa na pointi 29, anaondoka na milioni 20. Wakati nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar FC akiwa na pointi 31, anaondoka na milioni 25. Nafasi ya 12 ni Ruvu Shooting ambaye ameondoka na pointi 34, hivyo atajiondokea na shilingi milioni 30. Nafasi ya 11 Dodoma Jiji FC, wao wanaondoka na pointi 35 na pesa taslim milioni 35. KMC FC nafasi ya 10 wakiwa na pointi 35 wanaondoka na milioni 40. Nafasi ya 9 kwa Mbeya City FC kutoka Mbeya wakiwa na pointi 37 wanaondoka na milioni 45. Polisi Tanzania nafasi ya 8 akiwa na pointi 37 anaondoka na milioni 50. Nafasi ya 7 Coastal Union ambaye Kibarua pia siku ya Jumamosi kwenye fainali za Azam ambazo zinachezwa siku ya Jumamosi akikipiga na Yanga. Huyu kwenye msimamo wa ligi ambayo imekamilika mizunguko 30 ana pointi 38, anaondoka na milioni 55. Kagera Sugar nafasi ya sita akiwa na pointi 39 anaondoka na milioni 60. Nafasi ya tano kwa Namungo FC akiwa na pointi 41 anaondoka na milioni 65. Na nafasi ya nne kwa Geita Gold kule ambako ametokea mfungaji bora, namzungumzia George Mpole, kaisaidia timu yake kukamata nafasi ya nne na kuondoka na milioni 200. Nafasi ya tatu Azam FC, wao wakiwa na pointi 49 wanaondoka na milioni 255. Nafasi ya pili inachukuliwa na Simba, wamemaliza ligi wakiwa na pointi 61, wataondoka na milioni 300. Nafasi ya kwanza kinara Yanga Africans amemaliza akiwa na pointi 74 tena bila kufungwa, anaondoka na milioni 600. Tofauti ni milioni 300. Ana uwezo wa kusajili, ana uwezo wa kujihakikishia timu yake msimu ujao inakaa vizuri kutokana na pesa ambazo yupo nazo. Wachambuzi wanasema msimu ujao litakufa jitu. Tuendelee kusikilizia kwa msimu ujao. Kwa msimu huu zoezi limeisha. Nini mtazamo wako kuhusiana na ligi ambavyo imeenda mpaka tulipofikia? Weka komenti yako hapo chini, like, share pia kwa ndugu na marafiki. Na kama bado hujasubscribe, naomba subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kuzipata taarifa zote muhimu ambazo zinatufikia.
Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.